Tumepata ushindi mkubwa wa kishindo ni kwa sababu ya kazi ambazo zimeendelea kufanya, na sisi tuendelee kuwatumikia wananchi. Uchaguzi umekwisha, sasa ni wakati wa kufanya kazi. Na ndugu viongozi ambao mmepata nafasi, watumikia wananchi wote bila kujali dini yao, eneo wanalotoka, rangi yao, kabila lao, wala itikadi zao za vyama. Maendeleo hayana vyama, maendeleo hayana. Tumekubaliana wote, tumekuwa wamoja kama tulivyoonyesha ushirikiano wakati wa kupiga kura. Tunasimama vizuri, tunaheshimiana, na hii inaona tafsiri ya falsafa ya Mheshimiwa Rais ya 4R, maridhiano, ustahimilivu pamoja na mabadiliko na ujenzi wa taifa letu umetaradadi, na wananchi wengi wameendelea kuelewa. Kwa hiyo swala la reconciliation, swala la resilience, reform and rebuilding ya Mheshimiwa Rais, wananchi imeendelea kutuweka kama taifa moja, kama wananchi wote, na tumeendelea kumoja umoja wetu, mshikamano wetu, na tuendeleze amani na mshikamano kwa wakati wote. Mtu ana shida kule polisi, mtu ana shida kule benki, anataka umsainie, anakuta haupo. Sasa kama haupo, acha maelekezo kwa mtendaji wako wa mtaa. Hizo ni sehemu za kero ambazo zinawakera sana wananchi. Kwa hiyo ni vizuri mkawa kiutumishi na msio miungu watu. Lazima tuseme, lazima muwe watumishi kwa sababu mko pale kwa sababu ya kuwatumikia wananchi. Na ushindi wa leo usitufanye tukabweteka. Ushindi wa leo usitufanye tukabweteka. Lazima twende tukawapiganie wananchi, tukawasikilize wananchi. Gari limeisha waka mpaka 2025. Hapo vipi? Gari limeisha fanya nini? Mpaka 2025. Lakini nyinyi ndio sehemu kubwa ya kutuweka sisi tukawa salama. Kwa hiyo lazima muwatumikie wananchi. Na jambo ambalo nataka niseme nisiseme, ndugu zangu wananchi na wana CCM, sasa uchaguzi umekwisha. Lazima wote tushirikiane, turudi tufanye kazi. Sio kwenye vijiwe, sio nini, swala la uchaguzi. Uchaguzi tumeshinda.